Na mtazamaji, ibada ya wafu kwa wanafunzi watano wa shule ya msingi ya Arap Moi eneo bunge la ainabkoi kaunti ya Uasin Gishu inaendelea kwa hivi sasa, huku wanafunzi hao wakipangiwa kuzikwa alasiri ya leo. Majonzi na huzuni, mtazamaji, iliweza kutanda katika hafla hiyo, huku viongozi wakiwataka wasimamizi wa maeneo ya kujivinjari kuwa waangalifu na kuzingatia usalama wa wateja wao. Wanafunzi hao, mtazamaji, ambao walikuwa watahiniwa wa darasa la 8 walifariki maji baada ya boti lao kuzama katika bwawa la kibinafsi katika bustani ya Amusement Park. Wakurugenzi wawili wa bustani hiyo, mtazamaji, walikamatwa huku uchunguzi ukiendelea. Lakini kwa hivi sasa tunaungana naye mwanahabari John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu atujuze mengi zaidi. Wanyama, kama unatupata vizuri, hali ikoje kwa hivi sasa huku watu wakisubiri mazishi hapo mwendo wa alasiri?
Naam, Lulu, ni hali ya huzuni, majonzi na uchungu katika uwanja huu wa Arap Moi, shule ya msingi ya Arap Moi, pale ambapo vijana hawa ambao walikuja katika shule hii wakaanza safari ya miaka 8 iliyopita, walikuwa waakalie mtihani wao ama wafanye mtihani wao wa kitaifa wa darasa la 8, lakini yale yote yaliweza kufanyika.
Tujue kwamba kule walikoenda ni better kuliko hapa walipo. Tuweze kuwaruhusu, tuweze kulia na kuomboleza na kuweza kuwasaidia wanaoomboleza waomboleze, ili wakati wa kuacha na maombolezo tukaweza kuishi tukiwa na tumaini. We live with hope.
Ni jambo la kusikitisha kwamba hii leo wataondoka katika shule hii, badala ya kutoka na matokeo yao wataondoka wakiwa maiti.
Kwa hivyo we respond kwa grief by grieving. Tunalalamika, tunalia, tunaulizana maswali.
Miili yao yote iko hapa watano.
Mwisho tunajua mahali ambapo tunamwambia Mungu, take charge for our lives.
Jambo ambalo limewashangaza wengi, Lulu, ni kwamba ilikuwaje watoto hawa ambao walikuwa kwenye index 1 mpaka index 5, ambao walikuwa watoto ambao walikuwa wakiongoza katika darasa hilo, wao ndio waliweza kufariki katika mkasa huu uliotokea.
Kwa hivyo wazazi, Mungu aweze kuwasaidia katika udhaifu wenu, katika wakati huu wa kulia. Biblia inasema katika Zaburi ya 34 mstari wa 18, the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in the spirit.
Watoto ambao walikuwa wamewekewa matumaini makuu, wazazi pamoja na walimu wakijua kwamba watoto ambao watafanya vyema ni wao.
Wale ambao wamevunjika katika mioyo yao, Mungu ako pamoja na wao.
Lakini tumekuwepo hapa, tumeweza kuona yule mkurugenzi ambaye alikuwa mkurugenzi mwenye mkahawa wa Amusement Park amekuwa hapa akiomba msamaha wakazi, akisema kwamba hawakukusudia jambo hili kuweza kutokea, na akasema kwamba ni jambo ambalo lilikuwa la ajali ambalo liliweza kutokea.
And that's why inasema ni heri kwenda katika nyumba ya maombolezo, tunaomboleza pamoja. Na nataka niwashukuru wote ambao tumekuja tuomboleze pamoja na jamii zetu wakati huu. Ambia rafiki yako omboleza. Ya kwanza ilikuwa utaitwa, ya pili omboleza, ya tatu tunajifunza kwamba katika hali hii tunajifunza ukuu wa Mungu.
Aliongea kwa uchungu, akashindwa kujizuia na machozi, jambo ambalo limewagusa wengi, na wanasema kwamba wale ambao wamezungumza wanasema kwamba wasameheane, watu waridhiane, kwani yaliyotokea ni ajali na inaweza tokea kwa mtu yoyote yule.
Wazungu wanaita katika Kiingereza kubwa the sovereignty of God, ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ni mkuu kuliko watu wote na kuliko vitu vyote.
Lulu, ni huzuni. Tumeweza kuona viongozi ambao wakiwapo wakiongozwa na Gavana Jonathan Bii ambao wamefika hapa na mbunge wa eneo hili, wako wote hapa. Wakazi kumekuwa na uchungu, wale ambao ni wahudumu wa Msalaba Mwekundu ama ukipenda Red Cross wameweza kuwasaidia wazazi ambao walishindwa kujizuia na uchungu na machozi ambayo waliwaona watoto wao kwa mara ya kwanza tangu mkasa huu kufanyika.
Najua kwamba kuna issues na nashukuru CEC wetu Mheshimiwa put all the regulations, wonderful. But let us know that God is in charge. Let us pray that the Lord will stand with the people of Uasin Gishu katika hali hizi zote.
Hii leo wote wako hapa. Kutoka hapa kila mmoja, Lulu, atakuwa anachukua mwanawe na kuelekea nyumbani ili kwenda kwa shughuli ya mazishi.
Tunaweza kuweka tahadhari zote, lakini Mungu ndiye anayehusika, ndiyo mwenye uwezo, ndiyo mwenye mamlaka.
Wazazi ambao tumezungumza nao, Lulu, wanasema kwamba hawana la kusema kwa sababu uchungu ambao wako nao moyoni hausemezeki wala hauelezeki, kwani wengine ni mtoto wao wa kwanza ambao wanasema kwamba pengine alikuwa mtoto index 1 ambayo walikuwa na matumaini kwamba atakuwa wa kuokoa jamii hiyo, na walikuwa wamemwekea matumaini wakisema kwamba siku mbili tu atakuwa anakalia mtihani huo, lakini kwa sasa ni yale ambayo yameweza kutokea, na tuko hapa, viongozi wamemaliza hotuba zao.
That is why wakati Biblia inasema katika Luka 18 kwamba mark this, unless you accept God's kingdom in simplicity. Tukubali ukuu wa Mungu na ufalme wake in simplicity. And that's why Mungu alisema afadhali kuwa kama mtoto, tuachie watoto, kwa sababu watoto they just believe without question. Eh? Bwana asifiwe.
Eneo hili lina mvua nyingi sana, Lulu, na tunaarifiwa kwamba wakati wowote kutoka sasa askofu ambaye anahubiri katika eneo hili basi atakuwa anamaliza wakati wowote kuanzia sasa, na miili ichukuliwe ipelekwe mahali ambapo watapewa heshima za mwisho na kuzikwa.
Wanaamini bila maswali, wanajua baba yao ndio mwenye uwezo, ndio mwenye nguvu. Na tunaitwa leo kama washirika na kama waombolezaji wote wa eneo hili tuweze kumwamini Mungu. Na nashukuru Mheshimiwa Governor, I think in the next life.
Lulu.
Na mtazamaji, shukran sana John Wanyama kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu, tutakujuza mengi zaidi hapo mwendo wa alasiri. Mbali na hayo ni kwamba viongozi mbalimbali